Wagwan wagwan, check my check
Wagwan.
Wagwan.
podcast manze.
Assalamu alaikum.
Hey, sasa tulia salimiane.
Alaikum salam.
Wala the introduction. Ah, anza introduction.
Assalamu alaikum.
Oh, hey.
Oje sasa
Ba, leo ni siku ya Waislamu.
Aya.
bedhe leo nishika Eid Fitri. Alhamdulillah.
Alham.
Mko fiti?
Pengine hata umetukana Mungu wao na wengine.
Tuko
Hapana. Hapana siwezi.
hey, mnakuwa deep yani, mko na mambo.
Alham.
Mko na hasira.
Unaweza panda hivi gari.
Ah.
Hiyo ndio Skylark. Haya.
Mko na hasira ka.
Hapa tume
Hey, but boys, oh boys, ndio itoka coast nilikuwa nafikiria huyu jamaa ni Muislamu.
Alikuwa Muislamu, wazee alikuwa anatuambia ni Muislamu.
Mpaka akaanza kupiga mpaka akaanza kutuambia ati oh, mpaka akaanza kutuambia Kiislamu yana Georges.
Ile podcast yetu ya kwanza ukumbuki? Mimi ni Muislamu ati
Unajua hey, fake life. Ulishinda kupretend, ulishinda pretenders ni
Kuna watu wanadhaningi Kiislamu ni nini?
Si kwetu kuna Waislamu kwa nyumba.
afu mwingine wewe si Muislamu, wewe si Muislamu.
Tribe.
Naweza kuwa nikitaka, as in ni
sisi kweli Muislamu ni kama ni mood. Ati sasa najisikia
Leo.
Mungu ni
Ati
kufanya hivi.
mmoja.
Hakuna.
unakuwa sherehe Islamu. Ah, mimi ni Muislamu bro, kanzu.
Kanzu unavaa.
Right? Ilikuwa hivyo high school.
Nyinyi sasa nyinyi ndio mnaitwa kafiri.
High school ilikuwa hivyo.
Nyinyi
Haifanyikangi hivyo.
Kafiri ni Mkristo wewe.
hapana.
Hey!
Ah, Mwislamu mwenye amegeuka Mkristo.
Islamu
Si ndio wewe?
Si mimi.
Kwani tunaongelea?
kweli tunaongelea nini? It's same difference.
Acha niwaambie. Acha mimi niwaambie story.
Same difference.
Ngoja hata
Kama
Umeona watu wanafikirianga ati Uislamu ni kama kabila, ati wewe ni Mkikuyu na Muislamu. Aje.
Aje like oh my God.
Anaona kama Waislamu tu ni
ati Mjaluo.
Oh,
Ai.
aya ya.
ai, huwezi kuwa mjaluo na Muislamu.
Waswahili pekee.
Na wewe hata hiyo.
Yo.
Wewe ni Mjaluo Msomali.
Aje.
Aje sasa, aje. Atuzongesha Uislamu,
Msomali.
Wewe ni Msomali na wewe si Muislamu.
hao Waislamu, hao Wasomali.
Wewe watu
Leo nawachukua. Leo nawachukua.
Hata unashangaa rada.
hapo
Leo umejaa.
Jangori.
Umekula umejaa goli leo.
Lakini on a serious note, Waislamu wanakuwa na ni dignity ama ni nini? Like hiyo nini yao, hiyo religion yao. It's so powerful.
Iko na principles.
Acha
Principles mingi na ni
Principles zao.
niwaambie sasa. Acha niwaambie sasa.
powerful sana. Tuambie Muislamu.
Tuambie je,
Hebu tupe
Acha
umekuwa uko
tupe
niwaambie.
last year but
kafiri.
Acha niwaambie
Kafiri tupe.
before utoke high school.
hakuna watu pretentious kama hao.
Walai.
Pretentious.
Pretentious. Watu wanapenda kupretend, hiyo ni tabia
Hapo
Hypocrite.
yao.
Hypocrite.
inaitwa pretentious. Kizungu kidogo umenichukua.
Kizungu kidogo.
Nimesoma mzee.
Umenipata hapo. Umenipata hapo.
Niko nayo.
Usimuone hivyo.
Okay, hebu aje bebe
Sasa
Tufafanulie.
tulikuwa isaidia huko Kristo tuzijuange, hebu tuambie.
unajua most of those Arabs,
Siko nataka tuongelee religion.
Ni kuigusia kama tumesonga.
unajua most of those Islamic countries kama hizo Arabs, most of them wanakuanga LGBTQ.
Hey, walai.
Ai. Hao ndio wanajua kujificha.
Hao ndio wanataka mafantasi za ujinga.
What?
Bebe ndio maana watu wa sasa hivi tutaje majina, wanaenda huko kwa Waarabu wanakuja na mado.
Ai. Ai.
Juu.
By the way, ni ukweli.
Nimeweza kukupata.
Huko.
Nimeweza kukupata.
Ni ukweli by the way, ina make sense.
Lakini unafaa kuspecify ni country gani?
Waarabu wewe tujue kwa
Islamic.
Acha nikwambie sasa.
Nimecategorize hivyo yote.
Islam. Lakini
okay, acha tuseme hivyo, acha tuseme hivyo.
Islamic country.
Acha bado tusiseme ni pretentious.
Ni hypocrite.
Acha tuseme hivyo. Tuseme aje? Pia sisi acha uweze na kanika una wajudge. Siko nataka kuongelea religion, hii ni yangu mimi, hii siongei tena hii. So pia sisi wa Kristo, pia sisi tuko na weird fantasy. Tudanganyane. Lakini mmoja sisi tuna pretend.
Sasa
Bado tuna worship Jaja.
Saja tena.
unapenda ma stretch mark.
Jaja, tuna worship Jaja.
Jaja tena. Wewe ni mrasta.
Tuna
Wewe
Unajua kuna rasta na kuna
worship Jaja.
unapenda ma stretch mark.
Mkristo.
Bado tulisema mtu akiweka dread acha kujifanya ni mrasta. Mimi si mrasta guys.
Mazee.
So bado tuna worship Jesus, unaona?
Na si lazima uvute bangi. Yeah.
Lakini bia. Kwa Muislamu, Msomali, lakini pia
Hapana, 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 hapana.
Bea. Wacha niseme hivi.
Oh, pia.
Hapana, unajua wewe.
Lakini pia sisi tuko na walevi, pia sisi tuko na wakunaji.
Hapana.
Huu jamaa
Sijasema ni wewe, nasema tu ni point leo ku emphasize yani, unajua kwa emphasize tu yani.
Ana emphasize.
unaweza mbona usiemphasize huku, lazima uiguze.
Like nilikuwa nasema
So
Umbo.
like pia sisi tuko na wapenda ngono. Like pia nimetaja swali lakini sasa like sasa siwezi mfikia, si unaona? Sasa na tunaona hivi.
Na unaona iniumi. Wewe mbole.
Sawa.
Wewe mbona inakuchukua?
Haya ni sawa.
Wewe mama uko na kitu unataka kutushow.
So I won't say they are pretentious, but nasema aje tuna expect more from them than
Hamna. Than sisi.
pia ni normal human beings. Ni religion tu.
Ni kweli.
Unaona? Unaona? Sasa tusiseme
Tuseme tusiwaekelee.
Yeah, pia akishindwa kufunga akule, si ati ni mbaya, ni ile tu hata ni human.
Ni njaa, njaa, jamani.
Njaa.
Ai, I'm just a typical human.
Man.
Sasa
Yes.
nipe kitu bana, check kwa kitu nimekuja ku notice, tutoke kwa religion.
Nipe.
Kwa kitu nimekuja ku notice, watu wao wanapotea wadau. Watu wao wanapotea. Je, nikigrow tukicheza mabano na machobo wa wazazi wetu walikuwa wanaogopanga. Eh, no, mtoto sasa anajichafua. Eh, si kuna baridi. Eh, na hajakula. Siku hizi wazazi wanaogopa guy, na mtoto atarudi.
Hiyo ni ukweli.
Bidhi nini imechange?
Walai. Vile sisi tulikuwa tunacheza na freedom.
Eh, generation ya change. Hata sisi tulikuwa tunacheza usiku.
Na freedom mbaya.
Tunacheza usiku. Unakuja kula lunch.
Unarudi.
Watoto wako. Baadhi ya watoto wako safe.
Saa hii
Hizi watu hiyo what kwani tusharudi huko kwa ma Epstein files huko tena, watu hiyo wana
Unakuja unakula sapa unatoka nje tena.
Bedhi unajua
ati
hata
nini?
skinny head ah. Watu ni kama wanausu.
Eh, mazee watoto wanakulwa man.
Bedhi acha nikwambie. Hivi ndio unaweza jua kuna cult. Wana mtoto anapotea na hakuitishi ransom, hakuitishi do.
Exactly. Like
So hiyo honestly inafanya nione bedhi hao watoto wanapelekwa wapi.
wana ni sacrifice ama ni soul ama ni nini?
Hata by the hata hakupigi simu.
Unajua they are very innocent. They are very innocent.
Wakupigia simu wanataka do. Kai. Sasa bedhi unajua honestly hata mi hizo vitu zinawekwa kwa WhatsApp status mi hadi na,
unajua kuna hiyo ngoma Michael Jackson ilikuwa imewekwa kwa hiyo ya ile skinny head. Oh, ulikuwa unaongea pole.
They don't care about us. Inaitwa hivyo.
I don't really care about it.
Eh,
Imagine hizo vitu hata naenda kurepost nasikia tu roho yangu.
watu hiyo wanapotea design
Hebu jiweke kwa kiatu ya we ni mzazi.
Akipatikana
mtu wako amepotea bro.
alafu ukimpata hana parts, body parts zingine.
Like nini inaendelea? Like
Makidney zimetolewa,
Mbaya.
ni world gani hii tunaishi ama ni nini
mamoyo.
Mbaya. Alafu
inaendelea? Watu wanaenda wapi?
Is it maybe watu unajua pia kulikuwa na hiyo era ati sijui maalbino wanaenda kuuzwa sijui wapi Tanzania.
Eh, kuna hiyo ilikuwa.
Ni kama pia tumerudi sana maybe
Sasa rudi huko sana kwa watu hii.
Pale Sonko aliekelewa.
watu wengi wako demand.
Ah, huko tusingiza government huko hatuko.
Akaambiwa ati
But kama ni hao pia
so mi naona kama shida ya do ndio inafanya watu wa sacrifice watu.
but tuambie juu acha nikwambie. Unajua DCI mimi nilikuwa nasikianga DCI ni number 3 worldwide in terms of investigation.
Ehe, hii ya Kenya ama like
Yeah, hii DCI moja bro. Ah, sasa wamefunzwa huko Israel huko.
God.
Ah, sasa wako on, very intelligent people.
nasema picha ni AI.
Ah, huyu ni polisi fulani, sijui ni general ama ni sergeant.
Hasa hiyo ni ujinga, hasa hiyo ni
Amevaa nini ya blue.
acha nikwambie DCI they don't associate themselves with this bullshit.
Si normal nini.
Hizi bullshit za tizo ni nini ni nini.
Atio
Hawatokeange na hizo ujinga. DCI wako so intelligent, they can do the investigation in a very high way, unaona?
Wanajuaga everything that is happening.
So hakuna venye uzaandishwa watoto sijui nimesikia karibu 10K kutoka last year.
Yeah.
wa
Yeah,
Man,
10K.
wenye wamepotea ni wenye wamekidnapiwa.
we wamepotea man, missing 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 missing. So hakuna venye unaniambia, hakuna venye watu wajui.
Kuna kitu
Wanajua kwani hizi kesi sisi tuna report kwao.
Mpaka sasa hivi wamepatana na FBI.
kuna time fulani sijui kama ni hii mwaka tu kulikuwa na mavida fulani za kina Trump. Ah, sasa wako
Si hizo ma Epstein files.
Si ndio hizo Epstein
na wanakula
Hizo ma Epstein files.
alienda kwa
watoi,
Wacha kutaja taja watu, sema tu watu wa majuu.
island.
watu wa majuu.
Tuko na American Embassy.
Wanakula watoi like typical eating with mouth.
Lakini ni billionaires.
Eh, si hizo ma Epstein files huko mpaka ati kuna island ya Epstein.
Ni billionaire.
Mabillionaires like wa
So currently one of the billionaires hapo alijitolea a push
Hizo ma weird fantasies nilikuwa na kushow. Era bro.
Ehe.
Eh, push hizo stuff yani.
someone into inaitwa power ndo wasijulikane.
Eh, governance power ndio wasijulikane.
Wenye wanafanyanga nini?
Like
Huyu jamaa
Wenye
wacha nikushow. Kai fuck. Huyu jamaa anasema ni ukweli.
wa
Like saizi unaona in terms of kurun hiyo stuff ya hiyo governance hiyo yote. Saizi inaruniwa na watu wa big. Like they are big people.
Ni class. They know themselves.
They wanasemaje? We want Swaleh to be our president because we can control him. He will be our puppet. Unaona? So sisemi mwenye alivotiwa huko majuu ni puppet. I won't say that.
Si puppet.
But like saizi hata
Ni suspect.
Kenye unasema
saizi naona hata World Cup.
Ni suspect.
Naona hata saizi World Cup. Sikudanganyi.
Wanajua nani wataenda na
Unajua nani anachukua. Kuna vile feel like they already know.
hiyo na
wanajua.
Ni plan.
juu bedhi nasikianga ni kweli kuna watu wako na power hadi kuliko the highest powerful seat.
Yeah.
Unaweza fikiria hata president wetu ako na power but unapata hata anaruniwa.
Labda kana
Kama Nairobi hiyo ni for a fact.
Analipa pesa.
Hapo kunahitaji mtu anahitaji ukiingia hapo unyamazi.
macartels. Hizo ni cartels.
Nyamaza.
Cartels.
Ndio maana Sonko alikuwa yap yap sana. Toka.
Kesi zake naona sasa ndio zimeisha.
Ndio bana.
Kabidi ameokoka manju.
Ngori bro.
Amenyeshwa vumbi.
Sasa kuna cartel wa kila kitu, hata takataka.
Like watoi man, hii kitu man ni scary bro.
So mi najiuliza hivi, mi naonanga wanafanya hivi kwa sababu mi naona ukisacrifice maybe unapata do, Kuna kitu in return.
Ama ni fetish.
Ah ah. Kuna fetish na bado kuna unaona mtoi ni very innocent.
Mafetish hizo mazuri ni fetish.
Soul yake is it's very clean.
Mbona kuna rape huko? Kange kwa nimesikia sijui ni Matangi ama ni wapi mtu amepatikana ameripiwa
By the way, kulikuwa na hizo story.
Unaona kuna venye unachukua like kuna kitu
Kuna dem alikuwa
mtu, si ndio?
una benefit from that.
sasa kuna dem mwingine pia alipatikana na school uniform. Aki hizo images, yani hadi uko like fuck man.
Ni disturbing, man. Mna traumatize hadi msee.
By the way, Kenya pia kuna
Alafu sasa uliona dem mwingine mwenye anatumika kuiba watoi ako 15 years.
15. Hiyo ni wa grade, hiyo ni grade 9 ama
Hata yeye ni mtoi.
15 years ni
10.
hiyo ni teenage.
Wako form 2.
Form 2 hapo ama 3.
Eh.
Yani aya.
Like wewe ni mtoi bora unasaidiana kuiba watoi. Kwani nini?
So hata kuna mtu alikuwa anasema najua sasa kwa hiyo video wamama wanamwambia uongee ukweli ama tukupige mob justice. Sasa watu kuna mtu alikuwa anasema sikilizeni, huyo mtoi ametrainiwa like kufanya hii kazi, si ati ni yeye like na akili yake timamu ati anaiba.
Eh.
Kuna mtu ako behind, ndio ndio mnafaa kutrace.
Obvious kuna wewe unafaa kutresiwa.
Yaani vile tunaona kwa movie mtu yeye anachukuliwa anafunzwa kuua.
So amefunzwa kidnap watu
The Al-Shabaab, the Al-Qaeda type of shit. Like huko wameenda la ku brainwash.
haki wala.
Mimi sijui yani mi hata hey man, ni kitu ni
Wa ni mbaya.
Lakini pia inaonyesha venye watu pia side
scary. Wacha nikushow na si watoi. Even our women are not safe, bro.
Hayo nayo ni ukweli.
Unaona saizi Tyler, hii si time uko unaambia sister yako saizi saa 2 usiku ati wewe fika tu kwako taboga. Ili ya masaa cheki.
Oh, doze tu, doze.
Ikaa kwako ni mbali, lala.
Lala huko.
Doze uko tafuta huko pia doze.
Kaa si mbali, wacha nikufikishe kwa mlango.
Eh,
Saizi bro, siko poa. Na si pia
sio ngumu.
Ukimfikisha
wasichana, pia sisi.
ukimfikisha
Bado viungo ni zile zile, kuna wenye wanahitaji viungo, kuna wenye wanahitaji
Exactly. Exactly, bro.
walai
Saizi si safe kwa human beings yani mimi sijui ni nini.
soul, kuna wenye wanahitaji like hujui.
Michael Jackson alikuwa sha predict skinny head
Lakini sasa kitu pia naona watu wako na shida za akili. Ile tu ndio ufike to a point unafanya vitu kama hizo.
Unasikia kukula msee ama unasikia kuyusu msee ama kusikia kurape mtoi.
Man, like really honestly,
Lakini unajua shida ya kula mtu, nyama ni tamu. Nyama ya binadamu ina si, acha nikwambie.
Ushai kula wewe ni cannibal.
naongea as a victim.
Ni research.
Ashai kuliwa.
Kukuliwa ama kukula.
Oh, yeah, yani wanamkunaji, okay.
Mimi ati bwana
kulwa
Hakuna kitu hali.
hakuna nyama tamu hii dunia
alishakulwa.
Shakulwa.
kama ya binadamu. Juu sisi tunakula vitu tamu, chakula tunajipikia, hatukuli manyasi, hatukuli vitu.
Wanasemanga hivyo. Sema wanasemanga hivyo.
Wanasemanga hivyo. So the moment umeanza tu kukula hivi, inakuwa addiction.
Wewe kuna mtu kuna buchari ingine alai hiyo picha walisema alai hivyo venye hiyo venye wana hangingi wale unaona ni kabisa ni mtu jua ni
Ni ngumu.
Walai, mpaka lips. Umbo, acha ujinga.
sio buchari alai lazima angeonyeshana hizo ni ng'ombe gani hizo.
Oh! Hizi vitu the modern
Ni ng'ombe. Eh,
Cannibal.
world inatu affect too deadly.
Na so nikiongea kuhusu watu wako na shida za akili, honestly,
Inatu affect deadly. Inafanya hadi
in the future by the kunahitaji institution mingi sana za Mathare, like really honestly, therapists watakuwa one of the biggest millionaires na counselors na aya, kwani unataka kuwa
Millionaires.
upcoming millionaire. I'm a therapist, bro.
walai
This is a therapy. Hii podcast
Counselor.
for sure in therapy. So na inaanzanga hivi, inaanzanga na kukuwa depressed. Unakuwa depressed, unakosa kupata help, unakuwa psycho, unakuwa chizi, unaweza kufanya vitu hizo crazy.
unaweza fanya vitu weird.
So I think ezali
But watu wengi wako depressed sahi, mayouth kibao wako depressed.
sana sana sana.
sasa najiua tu.
Si kama ni life standards zinazidi kuwa ngumu ama I don't know, like why are youngings? Hata sasa tutakuwa tumekaa hapa maybe hata Swalina ama Pablo.
Ah, tuko depressed walai.
Nasikia tu kupiga nduru tu.
Unasikia nimesema Swalina ama Pablo, yes taja.
Ukimaliza hapa umeteka.
Wewe kwa depressed unapenda ngono. Ngono is a river.
Haiendani, haiambatani.
Unajua happiness makes you weak.
Like
Jaribu kucheka sahi kama umenunua gym.
but huwezi.
Hauwezi.
So like mimi na feel my youngings wako so sijui wako so the depression na
Na hiyo depression inaleta addiction. Unajipata uko depressed, una feel you're in the normal world, unasema acha nitumie hii stuff fulani inipeleke place ingine, like ni feel tu like I'm not in this world.
kuna una escape to your reality. Nini nafanya wasee bedha na kwa depressed nini sasa? Like unaweza
Kuna pressure.
Maisha, maisha, life.
Manze una bedhi unaweza kuwa Mungu bedhi amekubariki. Unalipa lipa tu bills, haujagonjeka, lakini you want more. Na unajua kwa nini unataka more? Bedhi unajua mimi na feel before social media kulikuwa na less depression.
social media hata uko na pressure juu hata sisi sasa nafanya nini yuko Saida Kimbo, unaona?
Juu wangu wanajua kenye inaendelea. Man, hatujui hatujui.
Kama sasa mabereji, I don't know. I don't know.
Walai, walai.
So
Like sasa nikijua
Unaona amenunua, uko like hata mimi nataka. Lakini
huyu jamaa atakuja kama
man,
hujui the story behind.
kwa podcast anajifunza ndugu na hii yote. Atakuja yebu. Like saizi haujui
Hujui the story behind.
comparison, comparison.
hata sisi
Lakini tunaonyeshana success, lakini hatuonyeshani process.
hatuonyesha the struggles.
The struggle.
But sasa nikwambie the only thing that will show success, the struggle before ni kitu kama hiki tunadu. Like sasa hivi sasa hivi anaona sasa kama chapa hapa.
Eh, walai. Hata nilikuwa nadhani utaniambia, nilikuwa nadhani ukiniambia nikitokea ati si uvae luku fit.
Like bro, like kuja venye huko mimi siambiangi mzee juu like cheki toka na Crocs, lakini sika hii.
Kuja hivyo venye uko. Eh,
Hii hapana. Like why would you wear this?
Man, Crocs ituchwani.
Wapi?
Hata itu so, na ukienda tao magizgiz ni so.
Wapi? Like man.
utanunua Crocs ama utadip?
Niulize. Hata ili nikupea pressure ili nafanya depression na kama.
Acha nikupele mfano.
Sasa unaona,
Sasa kula kwanza. Live your life.
Nataka ukuwe depressed.
Sasa uko na pressure ya
Unataka kupea depression.
Mimi mamangu aliniambia,
Eh,
Usikupea pressure.
mama told me, ukiona kitu ina serve the same purpose na the cheaper one, always go for the cheaper
aha.
The cheap one.
one.
Eh, si bora
Unaona, kama uko na
Mamako ni Mkikuyu.
lakini unakula
kiatu mamangu ni Mjaluo.
Mamako ni Mkikuyu.
oh.
Ukiona kiatu imechapa, lakini as long as unaweza ivaa, ivaa.
Watu.
Haina haja
Lakini acha nikwambie, hiyo ni kwanza ni mentality ya umaskini.
Najua.
Kwanza kubali hiyo kwanza.
Najua.
Thank you for acceptance.
Si ni millennial.
Ataanza kupitia pressure, akuwe depressed.
Thank you for acceptance. Thank you for acceptance. Yeah. Inafaa ukubali hivyo kwanza juu.
Najua.
Huwezi ni show ati yo niko na dhau kaa mbili bora unavaa Crocs. Okay, si ati ni mbaya. Okay, ni mbaya. Sasa ninavaa Crocs kaa hii tena na Crocs ni ruabe.
Kile inamaanisha ni priorities.
Oh, priorities by the priorities na matter.
In terms of priorities.
Lakini priority ya ruabe, tuko mbaya kaa Kenya.
Lakini hata mimi na agree na Pablo.
One time.
One time.
Mimi nimekuwa na watu wanakupressure, ni kama wanakusetia.
So,
Unajua kwa unajua sasa uko na
Standards.
uko na miaka kwa 36 unajoa
miaka ngapi? Unajua sasa hii unafaa
Kwanza ya miaka.
na ujoa.
kuwa umefanya hivi.
Unafaa kuwa na mtoi saa hii uko like ai.
Maisha ni ya
Hiyo kitu bidhaa nataka kukwambia watu waache kujipea tu pressure na life. Just live your life. Hii social media si wadanganye. Selena anapiganga luku ndo apige tu shoot afu hiyo luku anarudisha kwa hanging line. Kwanza kwa ile hanger ndio sivae tena.
ma eh
Ama
Hana hiyo do.
usichape.
Sichape.
unakomboa, unasema na shoot
Ama unakomboa.
Hiyo tabia inakwanga, hiyo tabia iko kwa our girls.
for 2 hours na kurudishia.
Aha.
We?
Sana sana pia sisi saizi penye imefika bro, saizi sema na madem.
Unajua sisi wanaume hatupendi kuongea, hatupendi
Hata si unajua
Acha
kuonini like ati pressure ni.
wanaume siku hizi wametulia.
nikwambie, naona madem.
Wanaume waendangi ma events,
Wacha nikushow.
Ni kweli.
hawaendangi ma clubs.
Siku hizi
Siku hizi
Bro, ni ngumu.
bro, ni siku hizi, lakini pia saizi wanaume usema ati madem wanajipanga pressure. Sasa pia saizi wanaume bro, behind those TikTok viewers bro, watu wako na pressure ingine ridiculous.
mbaya sana.
Bro, kuna Pablo huko nyuma, anaona vile Pablo walai, anaona boy walai, aya kuna pesa kwa kadi twist. Oh fuck. Naweza taka lifestyle ya huyu jamaa.
Yeah.
Niko na chwadi hapo.
Alafu kwa nataka kuambia, naona saa hizo Pablo ukitoka pale kwa TikTok live, umepiga twist, umepiga shades nini, umevaa tu fiti. Lakini in real sense unakula ugali na turungi.
Man.
Lakini huyo jamaa,
Chumvi.
Na unajua kesho unainama,
unaona lakini
Chumvi.
na unajua kesho unainama.
na kisha unainama. Sasa lakini ile image macha behind ule
Niko na
Uko like
jamaa, ile image macha behind ule jamaa, ile image ya wale nataka kuweka Pablo. Wewe nitafanya nini kuweka Pablo?
Hata mi kuna wase naweza ita icons wangu. Lakini naonanga tu walai huyu mjamaa ako fit. Sio msee.
Unaona umepiga luku
Unaweza pata in real life lakini huyo boys ako sasa wow.
Ndio in real life anapiga hesabu niko na anako na chumvi.
Bidhi kitu imeinistua kuna wao nimei approach nakwambia manzi.
Ugali na chumvi.
Namwambia nataka kuwa penye huko, ananiambia bro.
We. Kwa tu wewe tu.
Be yourself.
Tafuta kitu ingine, achana hii yangu.
Yeah, achana hii ya. Wewe kwa
Hujui kenye hata ni tu akupatie details ya what it costs
Yeah.
watu
ya kuwa hapo. Lakini
depression ndio ina bring addict. Ay, mimi sijui addiction.
na ina brick
Ina nini?
ina brick.
Ina nini?
na bring me
Ina bring nini?
34 brick. 34 the hood.
Apart from addiction pia inafanya unafanya vitu later, vitu mbaya.
aha.
Vitu mbaya, vitu kama kuna kuiba, kuna unatafuta wababa wa
Kuiba,
Hizo ni mapressure.
mamas.
Hizo sasa ndio those are the effects of
Sasa si nasema unaona sasa apart
addiction.
Depression.
from inaleta addiction, hiyo pressure inakufanya nikiweza tafuta
depression.
Utaki kufanya kitu yote, utaki.
mbabas. Nikitaka kutafuta mbabas anipeta
I think it's about morals. Mimi sasa sema ati okay, sawa, tuko na pressure sisi wote.
pressure.
Tuko na pressure.
Mbona si hatuibi?
Kuna pressure lakini kuna place.
Mbona sijapiga Swahili nyongolo?
Unajua breakdown, unajua breakdown.
But kila msee ako na levels.
Breakdown yako haijafika. Kuna ukifika breakdown yako ni ile like umefika mwisho.
But sasa niko na hii.
Ai.
Si niko na hii.
Na sina na yeye ako na ile na
Siaka
Hadi najua itasilana aje siku moja utakuwa hivi kwa mat.
ako na pesa.
siaka siaka.
Walai umelipa tu fare, nini yako imeenda zero, fuliza yako tu imeenda zero.
Na kuna mtu amelala hivi unaona tu vao na amelala, yani unaona tu hii ukichukua tu hivyo alai hata
Ana hadi hata sikia.
Hata sikia.
But then okay.
hiyo ni lifestyle
Inaambiaga hivyo.
We
inakutempt.
Yeah.
Hiyo ni
naweza kujua hapo.
Hiyo ndio break point yako.
ama hujakula siku mbili,
Hapo nitumia.
Ehe.
hujakula siku mbili. Uko tu normal, umeapproachiwa na gari. Ah, hi bye. Tukuja nikupeleke nini? Hey, hey,
Oh my God.
Lakini ngoja, ni gari gani kwanza?
hey. Eh? Hmm?
Pia depend gari gani.
Ni gari gani kwanza? Kama ni probe, kama ni we
Hapo hapo utataka kujua bro. Hapo unajua huangalii kesho, unaangalia saa hii.
Ah, lakini asonga si gari. Sawa.
Saa hii mimi nataka njaa ishe.
Hujakula siku mbili man, hujakula.
Njaa ishe. Bado unajua kuna hadi kuna mtu anafanya kitu.
we nipe. Mimi naambia ni chakula una ni wewe nipe nitaenda kunywa pale.
Man, nipe tu ni sawa, nitakushughulikia baadaye, lakini kwanza
Lakini acha nikule kwanza.
kwanza nipe nini?
Okay. Jamaa si tuchukue akili hivyo na ujinga anafanya. Bado watu wakubwa wanakuwa na ujinga. Niko na show millennials. Wewe pata
Acha nikwambie, hata ilivyo kumeona nduthi. Acha niwaambie hakuna kitu ya maana ushago kama nduthi. Bro, nduthi. Mimi najua COVID nilikaanga ushago.
Sema hata usiite nduthi, ite kitu.
Senke.
Senke.
Okay. Ukiita nduthi ni kaa ile hapana, ile ni bike. Ile ni bike.
Yaani ushago ukiwa na nduthi bro.
Wa
Ah, you made it.
Ile ni bike.
Sasa ndio wewe ndio unaweka watu wengine
alafu wajue
Bro.
pressure.
hii ni 5 gear.
Yeah.
Bro.
Uko na kaboksa tu.
So kuna vitu,
Ah, wewe kuisha.
I guess mimi sijui kama ni
Lakini bike iko on.
so comparison ya ushago.
wana feeling tu ushafika ushabai tu senke uko on.
Comparison ya ushago na nini na huku na town.
Ile lifestyle ya ushago.
So ushago ni nduthi. Huku ni town ni bike.
Uko ni bike. Now huku sitaki
Ile ni kapaso, ni kama mita moja.
huku ni mta
Ni mita moja. Kwani hiyo ni bike gani?
Ateseka na maybe.
Hii ni second hand.
lifestyle la change.
Ile lifestyle ya ushago nayo wa.
Lifestyle la change. Ai.
Haya, kutumia do ushago. Sa kazi ya ushago, mimi nimefanya kazi mingi,
Na maana ushago sasa hivi one time.
Hawana pressure, hawa feel
Eh,
kazi mingi,
anything.
do lakini hiyo dola nayo iko na value ushago.
pesa kidogo. Iko na value juu hiyo 100 walau utadishi.
Huko
Hiyo 100 acha unaweza kulala siku mbili.
Utadishi asubuhi kule.
utabaki na change.
Si ndio? Utadishi.
Unajua ushago kama mko na mahindi, mko na mara kila
Juu kwanza cash. Kila mtu anataka kuongea hapa. Hiyo ushago imekuza watu, hiyo ushago. Sasa umetoka ushago hapa. Apart from this, huja waje kutoka ushago.
manze
Mimi iko na msinione hivi.
mimi kama sasa nikienda Ocha.
Hata ushago, hata ushago. Ukisikia mziki yako hivi hata.
COVID, walai COVID ilikuwa ushago.
Au COVID.
Haya.
Sasa tumekuwa ushago kutoka tuzaliwe mpaka COVID.
Juu sasa unaona kama mimi ushago bedhe unga mingi, ugali mingi nimekula ni ushago.
Huku ni town. Walai.
Juu naenda nitasiagisha unga nikuje nayo huku. Sinunuangi, nimeanza kununua hii mwaka by the way.
Unasikia tuko together.
Kuma iko hapo nje.
Nimeanza kununua.
Hapa kika
Hapa. Acha niende kwa best ni kama.
Nimeanza kununua unga juzi hii mwaka. Juu kama mko na maharagwe, viazi, tudania
Mko na mahindi.
Kuma ziko hapo.
mtapanda, sukuma iko,
tomato iko,
Kitunguu iko hapo.
tomato iko.
Mimi nakwambia kuna siku kwa
Ushago ni unanunua mafuta
kitunguu,
time kwetu nimepatiwa
na ngano,
Mafuta, nyama.
30 bob.
na ngano.
Kwa time kwetu nimepatiwa 30 bob.
Mafuta ni ya ng'ombe.
Kama umechinja.
Mafuta ni ya kondoo.
Ya kupika.
Kupika.
Si ni hiyo?
Ulikuwa umesema ng'ombe. Arimis bro.
Aje sasa hiyo ni hiyo
Si maro.
Najua mchinji kila siku.
Oh, hapana, kumbe unacheza daily. Lakini wewe umeenda sana bro. Ai, umepush too much.
Ai, kwani ukiwa na hiyo mkebe inaweza piga hata miezi 6.
Ai, umepush too much. Ai, umepush too much.
Unapika nayo.
Kwanza mtakuwa mkichinja ng'ombe na mpate mafuta.
Ngoja atakurulia mafuta ukuje. Ni tamu.
Ai, ai mapush.
Ndio kwanza enda tu aende
Mafuta ya kondoo na mafuta ya ng'ombe.
Ai, atukatae ndio tushagua lifestyle rahisi, lakini ai
ununue mafuta ya 50.
Hiyo yako hapana.
umepush.
Nunua mafuta ya 50.
Hey.
Hata na
Ushago
Ng'ombe iko na value ya kapaso.
Unasanduka kama mtu wa Nairobi.
utapata mafuta ya mbao huku tao ni kota
Acha nikwambie.
sasa sina kushow. Wewe unapiga hesabu ya mafuta.
Niko time nimeenda ushago. Jana kaniambia shika dhati, enda kwa mwanani akupee mboga.
We
Nikachukua carrier bag hapo. Sha ka 10.
hivi.
unabeba hivi.
Nikamwambia wewe, hiyo carrier bag ni ndogo. Hebu chukua hiyo.
Ile ambao
Unaona ile gunia ile kale gunia kale kwa vitu za super ka hiyo.
Kai weke hiyo sukuma ya dhati.
We
Bro, ule mama akasunda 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 akasunda.
kwani moja ni shilingi?
mara tatu mtakula leo na kesho.
Wacha hivyo, nimefika home.
Kwani moja ni bob?
Ai.
Wewe ni kidogo.
Ama kwani hakujui?
Kidogo.
Hujamwambia umetuma mama Ruthi.
Ndio kuwekee vizuri.
Ndio akwambia vizuri.
Ndio package ijae vizuri.
Bro, bro,
Connection.
Bwana ni fun.
niko like, wow. Unajua Nairobi ningeishika hivi.
Unajua kipo hivi.
But kwa kama ya mbao ni kwa karatasi
Nikiweka mafuta na natoka hivi na hivi na kijiko.
Yenyewe maisha ya ushago ni tofauti na town.
Wa! Nikashangaa.
ushago wa.
Oh my God.
Haya.
Alafu kwa expense huku tunalipa takataka, sewage.
Mad, by the way ni ukweli.
Nini kingine tunalipa?
Kuna
But wana feeling mimi nasemanga unaweza prefer better life gani?
Maji.
By the way.
Wewe gwai, pandisha pandisha hiyo kitu.
Wewe ushago
Una
By the way, mtu anaweza
na
prefer life gani?
Bedhe unaweza
hiyo ni swali mzuri.
acha tu nikae tu huku jo.
acha nikae tao juu huko utakuwa huko uta relax,
Lakini unajua
We huko utakuwa bombo.
huko uta relax, utakuwa dormant, utakuwa like sasa unapatanga kuna msichana anakaa ushago.
So okay, mnataka kutaka boys wenyewe ushago mabombo. Hivyo ndo mnataka
Wacha nikae huku.
Kuna mwenye unajua ina depend.
kuwaita. Guys, mnasikia?
Kuna mtu mwenye atakaa ushago atafikisha mpaka miaka 30 ako tu kwao.
Acha nikwambie.
Kuna mtu alisema,
Akili like akili mental wise like
I will say okay, as for me.
kuna mtu alisema, kuna mtu alisema, kuna mtu alisema okay,
ako tu stagnant, hafikiri outside the box.
Kayo jua.
kwetu si mbaya na siwezi taka anasema okay, sijasema kwetu ni mbaya, lakini siwezi encourage mtu aende huko.
Oh.
Unaona? Ni hiyo design. Hata lakini nita embrace juu ni kwetu.
Wanasemanga lifestyle, wanasemanga Nairobi is a land of opportunity.
We
Mtu ako ushago, as long as unajua mboga dhati unaweza kula kesho leo supper na kesho lunch. Hutakuwa na hiyo pressure ya.
Tafuta pesa eh.
Wanasemanga mwanaume anakuwa na thrill fulani ya progress.
Tafuta mo.
So utafeel hauna hiyo thrill ya progress.
ni ziko.
So una feel acha nipige piga mjengo na buy tu hiyo senki. Kisha piga senki, ah, I'm good. Juu hapo hata nyumba, acha nikwambie nyumba kaa kwetu literally kwetu Nakuru 1B ni 6.
1B mazi.
Na hiyo 6K kwanza hata acha nikwambie 6K ni ile bar iko na balcony, choo iko kando, bafu iko kando.
Yaani hiyo ndio song.
Like yani in short, unaona hiyo keja ikikuja Nairobi unalipa 25 Gs.
Yaani ni spacious wazimu.
Ni spacious design mpaka unaifeel mpaka imewekwa chandelier bro.
Hey.
Hey, 6K bro.
Unaambiwa kama unataka kazi
Huko ulisema kazi ni gani inapatikana?
enda ushago huku
Uende.
Huko sasa niwaambie kama hii unaona hii podcast ikiweza jipa.
Niende nienjoy hiyo lifestyle ya.
Wewe na kwetu ka settle bro.
Walai.
Ni kweli.
Huko ndio retirement plan.
Juu hii Nairobi na land of opportunities.
Unakuja kutafuta do.
Huku nao kutafuta do.
By the way, watu wengi wanasemanga nimeenda Nairobi kutafuta pesa.
hujakuja kukaa,
Acha nitafuta do. Acha
hujakuja
Eh.
nitafuta do.
kukaa. Mimi nimekuja
Hapa.
Mateso iko like come here,
kutafuta pesa.
Kama pesa nayo inakwambia.
come here, come here. Where do you think you're going?
Well, you have to find a way how you're going to
Where do you...
Unakwambia tu
navigate.
Yes.
niacheni huyu.
You we?
Niacheni huyu.
Tumekuja by road.
Yeah.
Niacheni huyu. Niacheni huyu.
Nakwambia nikiwa shago nilikuwa najua kwetu kuna majani. Nachuna majani na furahi. Sasa kazi yangu ananiambia, unafanya. Unajua venye hii majani naichukia.
Unakuwa ina bo, inachukia
Yaani namwambia chukua video hapo nikirekodi. Ati sasa nikumbuke.
Majani chai.
Tunasikia watu wanasema Nairobi. Sisi fuck mimi na lesson inachukia. Nyinyi ndio wanakujaga.
Kwa kuku. Oh my God, inakula mtu.
Aki inakula mahindi mzima. Oh!
Ah.
Nyinyi maumbwa nyinyi. Kuna ngongo ashatoka Nairobi. Amekaa. Kwanza shosho yangu akataka kuna kitu mbaya kama umuonesha aje unaweza chunga ng'ombe.
Bas.
Wa.
Amekuja home akasema basi.
Ni kama kuonyesha foreman kazi.
Bas.
Amekuja home akasema hizi ng'ombe. Kuja. Akaenda akapigisha kwa malabs. Pia I'm like huwa ngongo leo amefungua demon kwa shosho yangu ataishi kunisumbua nikailishe.
Alright.
Sasa akasema sasa ng'ombe taka kwa nyumba acha nikailishe.
Na hello.
Sasa uzuri nyati hiyo time nilikuwa high school. So nilikuwa najua saa tatu na saa tatu saa tatu ndo nizaamua tu nilishe juu Friday niko nini.
Ulikuwa shule.
After time nilikuwa form 4.
Kwa shule.
So saa tatu pia niko
Chuo.
Uko lazima tuition eh.
chuo, tuition.
Sunday.
Sasa anko wangu si ndio huyo? Ameenda siku ya kwanza ya pili kushika akajua hii ng'ombe kila siku inaendanga.
Hiyo ndio kazi yake.
Hapo je pia ng'ombe inakuwa na muscle memory.
Hazijatolewa bado.
Inajua ifika time inaweza tu kulia, tu kama iko
Kwani masaa
Eh.
na food hapo inaweza tu kulia. Ndio akawa anamwambia, "We, imefika masaa, achana na nyumba nitakuoshea. Twende ulishe." Anko wangu ilifika mara akasema, "Next week nishatoka huko, sikai huko."
Wajibikia ng'ombe.
Ushachoka.
Bele sasa nikwambie after nimetoka ushago tulikaa ushago sana. So nikitembea ni notice shosho. Imagine tuko na makuzo wote lakini nakwambia wewe hizo mbuzi zimelia sana.
Unasikia? Eh, je, unajua?
Wewe umenyonyesha
Anajua
Wow, you can do this.
you can do
You can do this.
hata mbuzi zimekuzoea zinakujua.
You can do
Kwanza shosho yangu mimi simpendi. Shosho yangu ashakuja hapo the same same uncle. Watu kwa sio tunajua kupika omena. Uncle akamkuja akamwisha kupika omena.
Mm.
Ah.
Mm.
Baba.
Sasa kila time wanatupikia anapika tu omena tuzuri.
Hiyo ni style yako.
Anapika tu omena tuzuri huyu.
Eh.
acha kwenda pike.
Bila naona unashika tu skala kuja anajua kupika omena. Huyu jamaa isha chef.
No ni ukweli. Hata mimi the only omena nimeikula ni ya Skylar.
Ah, anajua kupika. Huyu boys naye tulisema acceptance is the first thing to progress.
Yeah.
Tumpatie flowers zake.
Sasa nawe ukiweza ujinga, hii ujinga matako ileta hii kitu.
Kazi.
Kata your podcast bro. Wewe guys.
Kwanza unamkumbusha hujachukua kura.
Unachukua kura.
Nachukua ingine.
Nimefurahi sana guys. Check my check podcast. Adios.
Round nyingine.
Wewe Jasper.
Kama.